Bwana, hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa nyumbani kwa Mheshimiwa Hamis Tabasamu. Leo nimekuja kufanya naye mazungumzo na hii ni baada tu ya kupitishwa kwa asilimia 95 bajeti kuu ya serikali. Nikaona sio mbaya, wacha nije hapa nizungumze naye machache kuhusiana na kupitishwa kwa bajeti hii kuu ya serikali kwa asilimia 95. Na hapa ameyazungumza mengi Mheshimiwa Hamis Tabasamu, na yeye sasa hivi anajiita mchomwa jua, na amegusia hali ya Watanzania hususan katika swala zima la kiuchumi, lakini pia akagusia swala la bandari ambalo kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haswa hili la bajeti lilikuwa likivuta mivutano mingi sana, hali ya kwamba ikaleta taharuki kwa wananchi huko mtaani, lakini mwisho wa siku likafungwa vizuri tu. Sasa naye pia ameweza kulizungumza hapa na akatoa elimu kwa Watanzania kupitia W News ya Wasafi Media. Ripoti kamili ni hii hapa.
Wabunge wamepiga kura ya ndio kwa asilimia 95, jambo ambalo limeonyesha kwamba wabunge wameiunga serikali, wameiunga mkono serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa mara ya kwanza mimi kama mbunge ni kwamba katika serikali hii ya awamu ya sita, hii ni bajeti yangu ya pili, na utekelezaji wake wananchi wameona, na aliye na macho ameona ni kwamba mapungufu yapo, lakini kama tulivyosema ni kwamba bajeti hii imepita. Sasa kinachotakiwa ni vitu vitatu vikubwa vizingatiwe. La kwanza ni kwamba wananchi waheshimu ulipaji wa kodi, tutengeneze tabia ya ulipaji wa kodi, tuiunge mkono serikali yetu. Wakusanya kodi na wao wawe waungwana kama ilivyoelekezwa, ni kwamba wamezuiwa tena kufunga biashara za watu. Sasa kwa kupata nafasi hii ya kutokufunga biashara za watu, sio na wao wananchi sasa sababu ziwepo za kutokuzingatia sheria, ni kwamba watapelekwa katika vyombo vya sheria, lakini biashara huku inaendelea. Lakini pia ukusanyaji wa kodi si uadui. Hatutegemei wakusanyaji wa kodi wakawa wanajeshi. Wakusanyaji wa kodi ni watu wamepata mafunzo. Wanajeshi wamepata mafunzo ya kijeshi na wakusanyaji wa kodi wamepata mafunzo ya kodi, lakini lazima wakae kiungwana. Hii nchi ni ya waungwana, watumie lugha nzuri katika kukusanya kodi, alafu na wananchi wapewe elimu. Ulipaji wa kodi katika nchi utakuwa mzuri sana. Safari hii kwa mara ya kwanza kwa utawala huu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba bajeti hii inakwenda kujitegemea kwa asilimia 70. Tunaendelea kupanda, tumebakiza asilimia 30 tu. Kwa hiyo Mungu akitujalia mwaka kesho tena tunakwenda kujitegemea katika bajeti labda kwa asilimia 80. Sasa tukishafikia asilimia 100, nchi hii tayari inaanza kuwa giant. Kwa ni vitu ambavyo hatukuwa tumevipata tokea uhuru. Yaani kusogea, sisi bajeti ya Tanzania ilikuwa tunasaidiwa zaidi ya asilimia 50. Tukapanda asilimia 40. Leo mama kaipandisha.
Sasa hivi bwana unajiita mpigwa na jua,
Yani wachomwa jua, unafahamu wachomwa jua, hili jambo nimeona kwenye mitandao.
chomwa jua.
Neno wachomwa jua. Mimi mwenyewe Tabasamu, mimi ni mchomwa jua. Unayemuona yoyote anayetembea juani kwa mguu, anayetembea anapata riziki yake kwa kutembea kwa mguu. Huyo ni mchomwa jua. Kwa hiyo yani lugha rahisi ambayo sasa hivi wanaiita tu ya heshima, wanamuita mjasiriamali, lakini huyo ni mchomwa jua. Yani mtu anayejiita mjasiriamali yoyote katika nchi hii ni mchomwa jua. Kwa hiyo tuna tofauti kubwa sana mtu kaa ofisini, mtu anayekaa ofisini, yani anatoka kwenye AC anaingia kwenye gari lina AC. Sijui unanielewa vizuri. Hiyo ni tofauti kubwa sana. Sisi wachomwa jua ni kwamba unatumia usafiri wa public, we ni mchomwa jua. Unatumia gari kama hizi za kwetu sisi, si unaona mimi natumia Alphard. Mimi ni mchomwa jua tu. Unanielewa vizuri bwana. Yani mimi natumia gari ambayo yani haili mafuta mengi, yani hiyo rapture mimi sina. Sijui umenielewa vizuri.
Ni mchomwa jua.
Mimi ni mchomwa jua.
Sawa, tubakie hapo hapo kwenye mchomwa jua.
Ndio.
Unafikiri hawa wachomwa jua wamekuwa na hasira sana, ndio maana kuna wakati kwenye mitandao ya kijamii huwa wanaandika kauli ambazo wanatukana viongozi wakuu wa nchi?
Kuna maswali nimekwambia, kuna hekima na busara.
Lakini kuna mtu anaweza akakaa akajisikia vibaya mpaka akaanza kuandika tu hovyo.
Kwa sababu uchomwa jua.
Kwa hiyo mtu anakuwa ameshachomwa jua sana, anawaza, anafanya kazi, unakwenda labda kuuza pamba, ukiuza pamba na yeye unakuta bei ni ndogo kule, sijui unanielewa vizuri. Yani umelima miezi 6. Kwa hiyo wewe yani, alafu unakutana na bei imeshuka ya mazao. Umechumia juani maana yake. Alafu unakutana tena na bei imeshuka tena ya mazao. Yani mtu anajikuta tu yani anaona inasoma 0-0. Afanye nini? Kwa ndio maana mimi nikamkumbusha waziri wa fedha. Na kwenye bajeti hii nimemwambia, na anasema kabisa, kazungumza, anasema tunakwenda kumaliza hii miradi. Sasa lazima tuangalie wananchi. Wananchi sasa wanakuja kuangaliwa. Yaani wakae mkao wa kula. Kwa miradi mingi sasa itakuja kuja kuboresha maisha ya wananchi.
Lakini katika hoja yako ambayo ulikuwa ukizungumza kuhusiana na wachomwa jua ukasema kwamba hawana fedha, mzunguko wa fedha hakuna, ndio maana wanaongea maneno makali kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa mzunguko wa fedha, mimi mwenyewe sina hela. Hivi tunapozungumza na wewe, mimi nafanya kazi, mimi mchomwa jua pia. Na kuna watu hii amani tu tulionao sisi katika nchi yetu hawataki hii amani iwepo. Yaani wanataka sasa Tanzania na yenyewe iwe kama Somalia, istawalike. Yaani kuna watu ndio wana makusudio hayo. Lakini ziko nchi duniani kule ambazo hazifurahii huu umoja wetu. Huu umoja huu unaoona huu ni lulu sana huu. Ni wa kuuma kama magigo, lazima tuwe tuna wivu. Hatuna nchi mbadala zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna watu ambao sasa hivi hao unaowaona wanaitukana serikali hii bado wamekataliwa kwa sababu wanataka wapate uraia wa nchi mbili. Yaani awe na uraia wa Marekani na awe na uraia wa Tanzania. Hakuna kitu kama hicho.
Bwana, swala la bandari naona limekuwa kubwa sana na Watanzania wakawa hawaelewi, mara miaka 100 mkataba.
Ndio
Pengine unafikiri elimu haikutolewa mtaani haswa kwa vijana, ndio maana ikawa imeleta ukakasi huku mtaani?
nasema aliyechokonoa jambo hili mpaka limefikia kwa ukubwa huu ni mimi. Kama unakumbuka, angalieni katika Hansard za Bunge, nilizungumza mimi mwaka jana katika bajeti ya mwaka jana kwamba bandari bado haijatoa mchango sahihi. Nini kinachotakiwa kifanyike bandarini? Pale bandarini lazima utengenezwe uwekezaji mkubwa. Bandarini pale tunapakua mzigo, tuna magati 13. Unafahamu Watanzania wanatakiwa waelezwe sasa hivi vitu tunavyovisema. Katika haya magati 13, magati mawili yalikuwa yanapakua magari. Kuna magati mawili yanapakua mafuta. Kuna Kurasini KOJ 1 na 2 yanapakua mafuta, ni sehemu ya gati la kupakulia mafuta. Na kuna Kurasini kule tena kuna nani Mji Mwema Kigamboni, kuna SPM kule, kuna boya la kupakulia mafuta ya diesel kwa ajili ya kina kirefu kilichoko kule. Na pale sio kina kirefu, bado ni karibu, kwa sababu meli inayokwenda kupakua mafuta hayo ya diesel inapakua metric tani 120,000 pekee. Sisi tunakwenda huko duniani tunaona kuna meli inakuja imepakia metric tani bilioni 1. Sasa kama imepakia metric tani bilioni 1, yale mafuta yanakuwa yamesafirishwa kwa gharama nafuu. Yani ni sawa sawa na shilingi, yani kusafirisha lita moja ya mafuta kuitoa Saudi Arabia, Omani, labda kutoa Omani au Dubai, unaweza ukasafirisha yale mafuta kwa lita moja sawa sawa na shilingi 30 au shilingi 40. Kwa hiyo kwa hatua hiyo, hivi tunavyozungumza na wewe, meli zetu sisi, meli kubwa ya ujazo inapakua metric tani 120,000. Lakini pale Kurasini KOJ Kurasini pale Kurasini wanapakua meli zinazopakua mzigo pale zinapakua meli za metric tani 40,000. Na hiyo tani 40,000 ni ndogo sana. Si umenielewa vizuri ndugu yangu? Metric tani 40,000. Kwa hiyo ili ulete mzigo wa petroli Dar es Salaam lazima uwe na metric tani. Yaani uwe na meli kama hizo ndogo ndogo, meli 4 au meli 5 zimepakia lita tani milioni, metric tani milioni 40 40. Sasa hii ni hatari sana kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa bei zinakuwa kubwa sana za mafuta. Pale KOJ Kurasini tunapakua diesel, tunapakua nani, tunapakua petroli, tunapakua jet, tunapakua IK mafuta ya taa. Lakini pale pale Kurasini sisi tunapakua mafuta ya kula. Pale pale Kurasini tunapakua gesi.
Hata zile flowmeter zetu tu bado zina uwezo mdogo sana. Ziko flowmeter 9 pale. Kwa hiyo tuna flowmeter zingine ziko Mtwara, flowmeter moja iko Mtwara, flowmeter nyingine iko kama mbili hivi sikosei, ziko Tanga. Kwa hiyo bado ule upakuaji wetu sisi wa mafuta ni mdogo. Hata zile flowmeter ujazo wake hazizidi inchi 6, bomba la inchi 6 au 8. Ili uweze kupakua meli kwa muda mfupi, lazima uwe na flowmeter ambazo ni za kuanzia inchi 16 mpaka inchi 30. Meli inaweza ikapakuliwa kwa masaa 4 au masaa 10. Haya ndio tunaokuja kuyataka. Lakini habu sasa, yani mafuta yetu sisi kwenye nchi hii tunapakua mafuta ambayo ya matumizi ya miezi miwili tu. Yani storage yetu sisi tuna uwezo wa kuhifadhi mafuta lita milioni 360. Alafu ukichukua na hawa tena ambao ni wafanyabiashara na wao wenye madepo yao, ukijumlisha yote tuna uwezo wa kupakua mafuta ya miezi miwili kama nchi. Hili ni jambo la hatari, mama kaona. Ikitokea vita tu baharini ikazidi miezi miwili, kama vile Ukraine wanavyopambana na Urusi, si Tanzania tungomesha kufutika siku nyingi, kwa sababu sasa hata hayo mafuta sisi mafuta yetu ni ya kuleta ya kutumia miezi miwili, si tungekuwa hatupo. Sasa tunakuja kutengeneza habu. Hawa watu wanakuja kuwekeza hapa kutengeneza habu ya lita zaidi ya lita bilioni 2, kwa bilioni 2 mpaka 3. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na mafuta ya miezi 12 katika nchi. Yaani bana, watu ambao hawajui bandari, haki ya Mungu, mpaka ukimuona mtu anatukana kwenye mtandao unanyamaza, tunasema ye Mungu wangu we. Huyu ungekuwa unamchukua sasa yeye unampeleka kwenda kumuonesha Durban, unampitisha Beira, unamtoa pale unampeleka Mombasa, unaenda kumuonesha na bandari nyingine unayojengwa Lamu. Sasa mchukue mpeleke kwenye bandari zingine. Mimi nimeanza kujua bandari muda mrefu, toka mwaka 92 mimi nazijua bandari.
Ulikuwa baharia.
Hapana, sikuwa baharia, mimi nilikuwa mfanyabiashara. Kwa mimi nimesafiri kule kwa pesa zangu, sio kusafirishwa na serikali au kusafirishwa na mtu.
Tumalize na hili, vipi jimboni hali ikoje?
Mimi jimboni namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwamba miradi jimboni inaendelea. Miradi jimboni inaendelea, mimi nafanya kazi za wananchi. Na hivi Mungu akinijalia tunamaliza bunge, mimi nakwenda jimboni. Mimi nakwenda jimboni kwenda kufanya kazi za uwakilishi jimboni kwangu. Na kwenda kupiga mikutano, na kwenda kusikiliza wananchi kero zao. Viongozi wa walimu takutana nao, watendaji wa kata, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za vijiji nitakutana nao, nitakutana na wanamichezo, nitakutana na viongozi wa dini, nitakutana mpaka na waganga wa kienyeji na kwenda kukagua miradi ya maendeleo. Ndio moja ya kazi yangu.